الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أرسل محمدا رحمة للعالمين، جاءنا بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وعظم على هذا النبي الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين. يقول الله تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Ndugu zangu katika Uislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhan Rabiul Quran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi wa msimu wa kuitukuza Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'ani aya 185 ndani ya Suratul Baqara, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Shahru, wataalamu wanasema iliitwa hivyo lilishtiharihi, kwa sababu ya kule kujulikana kwake. Moja miongoni mwa sifa ya mwezi wa Ramadhani, anaujua mtu mzima, anaujua mtoto mdogo, anaujua Muislamu na hata asiyekuwa Muislamu anajua kwamba Waislamu wako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo shahru lilitumika tamko hilo lishtiharihi, kwa sababu ya ule umaarufu wake, kwa sababu ya kule kujulikana kwake. Lakini Allah jalla waala akasema shahru Ramadhana. Ramadhan asli yake min ramadha, ramadha saim idha harra jawfuhu min al'atash. Mwezi huu uliitwa Ramadhan. Ramadha maana yake idha harra saimu au idha harra jawfu saimi, ni pale tumbo la mfungaji linapowaka moto, min al'atash, kutokana na kiu, min tului alfajri ila ghurubi shams.
Kama qala ba'dhu ulama, Ramadan summiya bidhalika li'annahu yarmadu dhunub, uliitwa mwezi wa Ramadhan kwa sababu ni mwezi unayaunguza madhambi, bil a'mali saliha, kwa matendo mema. Yule atakayejipinda na akajitoa muhanga katika mwezi wa Ramadhan kwa kuyafanya matendo mema, tunataraji mtu huyu baada ya Ramadhani kumalizika itakuwa sehemu kubwa ya dhambi zake ameziteketeza. Lakini sio yule anayefanya ibada tu apate haraka kwenda kufutari. Hapana, yule anayefanya ibada na matendo mema kwa sababu aunguze dhambi zake alizozifanya miezi 11 iliyopita. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi huu wa Ramadhan ambao Waislamu duniani wanaendelea kutekeleza ibada ya funga, mwezi kama huu ndiyo mwezi ulioteremka Qur'ani. Ulama wanasema anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala min lawhil mahfudh ila samai dunya thumma unzila ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam munajjaman hasba alwaqa'i. Qur'ani hii iliteremka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa dufatan wahida, yote kwa pamoja, min lawhil mahfudh ila samai dunya, kutoka ubao uliohifadhiwa kule katika Suratul Buruji. Allah anasema bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfudh. Ulama wanasema uliitwa lawhun mahfudh kwa sababu hakuna kiumbe yoyote anayefika huko kiasi ambacho anaweza akadokoa baadhi ya maneno na kuyaleta ardhini. Kwa hiyo Qur'ani iliteremshwa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani kutoka katika ubao uliohifadhiwa mpaka uwingu wa dunia, dufatan wahida, yote kwa pamoja, juzuu 30. Thumma ba'da dhalik anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala ala rasulihi biwasitati Jibril alayhi salam munajjama. Kisha Qur'ani ikawa inateremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia Jibril kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23, miaka 13 akiwa Makka na miaka 10 bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa Madina. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni Rabiul Qur'an, ndiyo msimu wa Qur'ani. Amepata hasara yule ambaye Ramadhani itapita alafu hakupata baraka wala hakupata kheri ya Qur'ani. Yaani ikawa Ramadhani imepita basi kama vile inavyopita miezi mingine, huyu amepata hasara. Kwa sababu gani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasema, idha jaa ramadhanu futihat abwabu rahma wa ghulliqat abwabu aljahim wa suffidat ash-shayatin. Idha jaa Ramadhan, unapokuja na kuingia mwezi wa Ramadhani, mara tu unaposikia mwezi umeandama, Ramadhani imefika, kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayafanya. Jambo la kwanza, futihati abwabu rahma, milango ya rahma inafunguliwa. Imekuja riwaya nyingine, futihat abwabu samaa, milango ya mbinguni inafunguliwa, na hii ikiwa na maana kwamba kheri kutoka mbinguni zinateremka ardhini. Huko mbinguni kuna baraka, na baraka hizi haziteremki kwa wingi isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah anasema walau anna ahlul qura walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samaa, laiti kama watu wa mji Amanu, wangelimwamini Allah jalla wa ala, wattaqau, na wakamcha kisawasawa, la fatahna alaihim barakatin minas sama, tungeliwafungulia juu yao baraka kutoka mbinguni. Ndiyo maana Mtume anasema idha jaa ramadhanu futihat, tena imekuja katika sigha ya mubalagha, futihat, inafunguliwa. Kuna kurudisha mlango na kuna kuufungua, milango yote inakuwa wazi. Unaweza ukajiuliza wewe Muislamu unayefunga unafaidika na nini na kufunguliwa kwa milango? Ina maana kwamba lengo la Allah kuifungua milango ya peponi, ya milango ya mbinguni, ni watu kupokelewa amali zao na kuteremshiwa rehma na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anaendelea kusema wa ghuliqat abwabul jahim, na milango yote ya moto inafungwa. Kwa hiyo utakiwa Muislamu kulazimisha ndani ya Ramadhani ukafanya maasi mpaka kule ile milango ya motoni ifunguliwe. Imefungwa kwa sababu watu wanatekeleza amali, wanatekeleza ibada, wanayafanya mambo ya kheri. Wasufidati shayatin, na mashaitani wanafungwa. Katika riwaya nyingine imekuja kwa kaidi wasufidati maradatu shayatin, wasulsilati maradatu shayatin, wale mashaitani wakorofi wanatiwa kwenye pingu, hawana uwezo wa kuwashawishi waumini wa kweli. Ukimwona mtu analewa ndani ya Ramadhani, anazini ndani ya Ramadhani, anafanya maovu ndani ya Ramadhani, huyu sio muumini wa kweli, bado shaitani anamchezea. Lakini wale waumini wa kweli, shaitani hana muda. Kwa sababu gani? Huyu mtu mchana kutwa anafunga, usiku baada al-isha anasali tarawih, baada ya tarawih ana qiyamul laili. Muda gani shaitani huyu atamchezea? Lakini yule asiyedumu na ibadat, naam, huyu shaitani kumchezea ni rahisi. Kwa hiyo hawa mashaitani wanafungwa kwa watu maalumu. Usije ukauliza kama Mtume anasema mashaitani wanafungwa, mbona walevi wapo ndani ya Ramadhani? Mbona kuna watu wanakula mchana wa Ramadhani? Hawa wanaokula mchana wa Ramadhani ni katika mashaitani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema mashaitani wamegawika sehemu mbili, minal jinnati wan nas. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Mashaitani wapo aina mbili, wapo wanadamu na wapo waliokuwa majini. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhan ni Rabiul Quran. Sasa sisi ni namna gani tunaitumia na kuisoma na kuifanyia kazi Quran? Quran, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwama wa yada'u bihi akharin. Inna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, yarfa'u bihadha alkitab, anawanyanyua kwa kupitia kitabu hiki, babu listi'an, babu listi'an. Anawanyanyua Allah watu kwa kupitia hii Qur'ani, wayadau bihi akharina, lakini wengine anawaweka chini kabisa, wanakuwa duni kwa kupitia Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani iliyoteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ina maana kwamba inatakiwa isomwe sana, kwa sababu Allah anasema hudan linnas. Qur'ani ni muongozo kwa watu, sio hudan lilmu'minin, hudan linnas. Qur'ani ni muongozo wa maisha ya wanadamu. Wanadamu maisha yao, harakati zao za kimaisha zinaenda sambamba na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyoteremshwa ndani ya mwezi kama huu. Wataalamu wa sira wanasema Qur'ani iliteremshwa mwezi 21. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa kwenye pango la Hira alikuwa na utaratibu, alipofika umri wa miaka 37 anakwenda katika pango Anafanya ibada kule kupitia dini ya Nabii, mila ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo mwezi wa mwaka wa 40 akiwa katika pango la Hira kule, katika kitabu Rawai'ul Bayani fi sirati an-Nabii al-Mukhtar, katika Rawdatul Anwar fi sirati an-Nabii al-Mukhtar, Al-Imam Mubarakfuri anasema mwezi 21 Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa kwenye pango akajiwa na Jibrilu alayhi salatu wassalam. Jambo la mwanzo akaambiwa iqra. Hii ilikuwa mwezi 21 Ramadhani, na ndio maana Imamu Shafi'i rahimahullah yeye anasema Lailatul Qadri inapatikana ndani ya mwezi 21 Ramadhani kwa sababu ndiyo usiku ambao Qur'ani imeteremka. Lakini riwaya nyingine zimekuja za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Lailatul Qadri inapatikana mwezi 27. Riwaya zingine mwezi tafuteni katika zile witri za kumi la mwisho, na usiku huo wa Lailatul Qadri ndiyo ambao Qur'ani imeteremka. Ala kullin, kuna khilafu baina alfuqaha wal ulama kuhusu usiku ambao Qur'ani imeteremka, ambamo ndimo mnaopatikana Lailatul Qadr. Kwa ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ni mwongozo ambao umekuja katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kinachohitajika kwetu sisi tunapoingiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukithirishe kuisoma na kuiadhimisha Qur'ani. Lakini Qur'ani huwezi ukaisoma kama hujasomeshwa. Kabla hujasoma kwanza usomeshwe. Watoto wafundishwe Qur'ani ili waitumie katika mwezi huu wa Ramadhani. Isomwe Qur'ani tilawatan wa tafsiran wa fiqhan, isomwe kwa kusomwa, isomwe kwa kufasiriwa, lakini isomwe kwa kuchukuliwa zile ahkami zilizokuja ndani ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anasema hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah shafi'an li ashabihi wa fi riwayatin shafi'an li ahli. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anahimiza kuisoma Qur'an hasa ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia na miezi mingine ya kawaida, anaeleza fadhail, ubora unaopatikana ndani ya Qur'ani. Anasema iqra'ul Qur'ana, isomeni sana Qur'an, fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah shafi'an li ashabi. Qur'ani siku ya kiyama itakuja ikiwa inamuombea yule aliyekuwa anadumu na Qur'ani. Na mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallama akieleza Allah azza wa jalla amewahusisha ahlul Qur'an ni ahlullah, watu wenye tabia ya kuisoma na kuipenda Qur'ani, hao ndio watu wa Allah, wa khassatuhu, na ndio watu wake maalumu. Kana kwamba anataka kusema kwamba watu wengine ni watu, lakini hawana ubora wala utukufu kuliko wale ambao watakaokuwa wanadumu na Qur'ani na kuisoma Qur'ani. Kwa ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ni mwezi wa fursa, ni Rabiul Qur'an, ni msimu wa Qur'an. Ni vizuri tukaisoma sana Qur'an, lakini pia tukakamilisha na kutekeleza yale yote yanayotakiwa kufanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuacha mambo ya kipuuzi, kuacha mambo yasiyofaa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema rubba saimin laisa min sawmihi illa al-ju' wal 'atash. Yawezekana kabisa Mtu kutwa mzima akawa amefunga, lakini funga yake ikawa haina faida zaidi ya kuwa anafaidika na kushinda na njaa, lakini pia anashinda na kiu. Huna sababu Muislamu, badala ya kusoma sana magazeti na kuangalia sana TV, basi tumia macho yako na ulimi wako kuisoma sana Qur'ani. Isikilize sana Qur'ani kuliko kusikiliza music. Angalia sana Qur'ani kuliko kuangalia vitu visivyokuwa na maana, kwa sababu Ramadhani ikimalizika itakuwa umechuma fawaida nyingi sana, kwa sababu Qur'ani harfu moja ni thawabu 10. Unaonaje wewe Muislamu kama utadumu na Qur'ani mwezi mzima, utakuwa umejikusanyia thawabu nyingi. Ala wasallu ala imamil muttaqin, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala sayyidina Muhammad warda an ashabihi Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa jami'i ashabi rasulillahi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidukum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salat.